Habari zenu, kwa majina ni Hoka Juma kutoka kaunti 002 Kwale County, na leo tuko na mjadala ambao umezua maswala mengi sana katika social media yetu ya Facebook. Swali lenyewe ni kwamba unahisi kwa nini vijana wengi hawaoi wala kuolewa, na majibu mbalimbali yameweza kutolewa hapa, mmoja akisema vijana wengi hawaoi wala kuolewa kwa sababu uongo umekuwa mwingi sana, mapenzi hakuna na wasichana siku hizi wanaitwa mademu. Vile vile mwingine anasema kwamba watu wanakula ujana. Mwingine anasema mambo yamekuwa mengi na kila mtu sasa hivi anahitaji freedom ya kufanya kitu anachokiona yeye ni sahihi. Mwingine anasema tatizo mifuko imetoboka. Mwingine naye anakuja hapa anasema ujana kwanza ndio kitu ambacho ukioa ama kuolewa. Huyu ana matusi huyu, bora tuiache hiyo yake. Mwingine anasema laana kutoka kwa familia na uoga pia huchangia. Mwingine anasema tatizo life ni ngumu, maana mfano hivi mvua hakuna, sasa utoa wakati hata debe la mahindi huwezi toa. Mwingine anasema vijana wengi wanaogopa maisha, kuwa watakula nini na wataishi vipi. Wasichana wengi wao hawajatulia. Mwingine anasema maisha anachanganya sana. Kumbuka ni mtazamo wa watu tofauti tofauti kulingana na swala ambalo limeweza kuzua mjadala kwa nini vijana wengi hawaoi wala kuolewa. Mwingine anasema watu wengi wanakwepa majukumu, wanaogopa majukumu. Mwingine hapa anaweza kusema kwamba uaminifu hakuna. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanazua masuala ibuka katika jamii yetu. Unaweza pata kwamba vijana wengi sasa hivi wamefikia umri wa kuoa ama kuolewa, lakini hawawezi kuchukua hatua hiyo kwa sababu ugumu fulani ama ni mtazamo wa hilo jambo kwa umbali na kwa fikra tofauti tofauti. Ndio tumefika tamati, na unaweza kuchangia mada hii na tutapeperusha hewani kile ambacho unaona kwamba ni mtazamo wako kulingana na swala hili. Shukran na tutakutana tena wakati mwingine. Asanteni sana. Pale mpiga picha wangu anaitwa Mboa, Papa Mboa.